Ndoa inaweza ikaisha mkaachana kwa talaka. Na sheria yetu imefundisha namna ya kuachana. At-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsani. So ukishaolewa tu bwana, mimi sitoki humu, tumetoka mbali. Umetoka wapi? Mbali wapi? Mwadinga. Sio hizo na kwenu na mimi na kwangu. Tumetoka mbali wapi? Haya maneno ya ajabu sana. Umefahamu? Kama imefikia mahala tu ndoa imekufa, inakufa tu. Na utaratibu wetu sisi katika dini kuachana, talaka ni mbili tu. Talaka ya kwanza ukimwacha mkeo ukarudia talaka ya pili, ukamwacha, zizo zinakuwa mbili. Hizi zote hizi ni bainuna sughra. Unaweza ukamrejea mke wako ukajiingiza kwenye talaka ya tatu ukamwacha, mlango umefungwa. Huwezi tena ukasema bana, mimi nilikuwa nina ghadhabu. Oh, nilikuwa natania. Hakuna utani. Thalathu jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Wewe ukasema oh, mimi nilikuwa nafanya utani sijui nini. Ngoma imetoka hiyo. Huwezi kumrejea tena. Ukitaka umrejee aolewe, na wala usiende kupanga kwamba bwana unamtafuta mtu farafara hivi, unaambia bwana chukua hela ukamuoe huyu, ila usifanye chochote. Mtu ameoa afu asifanye chochote, ndio maneno gani hayo? Itakuwa lazima aolewe kwanza na mtu mwingine, so upange. Mambo ya kupanga yamekatazwa kwenye dini yake, kwenye dini. Laana Allahu muhallilu wal muhallil lahu. Mungu amekataza kukahalalishiana. Mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa wote wamelaaniwa. Aoe, akae na mke wake. Kwa hadithi nyingine ya Mtume, hatta tadhuqu usailatahu. Atoelee ile asali, aisikie raha yake. Hakuna mambo ya kupanga. Ukiwacha tatu, biashara imefungwa. Maana yake nini? Uwe na adabu na uvumilivu katika maisha ya ndoa. Lakini ndoa inakufa. Sasa Mungu katufundisha namna ya kulinda hizi ndoa zetu zisife. Mimi sisemi kwamba hakuna watu wanaishi mpaka wanakufa. Unaweza ukaoa mke wako mpaka mnakufa, mnazikana, uko naye, alhamdulillah. Na sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akifa na mkewe katika ndoa yao, yeye na mke wake, na wote wakapata nafasi ya kuingia peponi, atakuwa ni mke na mume kule. Akifa mume wako halafu kajitia mwamba unaolewa, basi uolewe na mtu mzuri zaidi, kwa sababu huyu mume wa mwisho kwa huyu mwanamke ndio atakuwa mke wake peponi, kama ameingia peponi, sio yule. Kwa hiyo lazima uchukue na wewe tahadhari vile vile. Unataka kuacha, angalia mume wako, mke wako ambao mume wako amekufa, angalia kuna maisha ya huko baadaye, lakini hapa ni maisha ambayo yanakatika kwa ndoa. Na kama mmeachana, biashara imeisha. Ukiachana basi biashara yenu inakuwa imeisha. Kwa hiyo ndoa inaweza kufa kwa kufa mtu mmoja, inakuwa imeisha, au kwa kuachana, mmefikia mahala mnaachana, bana mimi basi nimetosheka na nini, mnaachana, biashara inakwisha. Lakini cha kuzingatia ni mafundisho yetu sisi ya dini kwamba kila mmoja aheshimu, ajenge misingi ya kulinda ile ndoa. Sasa hii ya walimatul arusi hapa, maana yake kubwa ni i'lamul bashar anni tazawwajtu. Bana wewe unafanya hapa unatambulisha tu watu kwamba jamani mimi nimeoa, kwa sababu wanakuondoa wewe kwenye maudhu shubha. Usije ukadhaniwa dhaniwa. Watu wana tabia ya kuangalia angalia, yule ni nani? Sasa ukifanya hivi unaondoa ile. Hata Mtume safari moja akasimama na mke wake mmoja.
Wakawa masahaba wanapita pita wanakohoa kohoa, akajua imebeba balaa hii. Akishaonekana na sawa sawa na mwanamke hapa, sije kwa kuna shida. Akamwambia njooni, njooni, njooni. Alikuwa Safia yule. Safia. Njooni. Innaha Safia tu. Huyu ni Safia bwana, mama yenu huyu. Naanza kuokoa, tutaona sasa itakuwaje. Mimi siwezi kwenda huko. Huyu ni mama yenu, mtambue vile. Sasa wakati mwingine tuna wajibu sio wa kukaa vizuri kwa heshima na wake zetu kwa ajili ya kuwalinda. Yaani nyie kwenye hizi ndoa, wewe bwana harusi na wewe mama harusi, nyie wote ni washirika wawili. Kwa hiyo nyie mnatakiwa muishi katika maelekezo ya Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf, au si muishi vizuri kwa wema. Imamu Al-Aidarusi alitaja mambo 25 kwenye kitabu chake, lakini muda wetu hautoshi, ningeweza kuyasema yote 25 hapa, lakini kubwa yeye anasema ni muashara az-zawjiyya, yani ule uhusiano katika ndoa, wewe bwana na mkeo mkae vizuri. Umefahamu? Jitahidi na wewe kuwa unamchekea mkeo, unamfurahia mkeo, unampendezea mkeo. Haina maana tu kwa sababu wewe umemuoa basi yeye ndio aoge, yeye ndio ajipure na nini, lakini wewe unaweza kuongeza kuna jasho, huogi. Nimeshuhudia kuna mtu mmoja kuoga ni vita. Sasa mimi siogi kabisa. Sasa kwa nini wewe? Sasa mimi nimechoka bwana, mimi siogi. Sasa huyu mke wako atakuja kulala kwa majasho yako hayo. Umetoka kubeba chumvi huko na mambo mengine, unataka kuja kutuletea mambo ya mnuko hapa. Kaoge kule. Na wewe ujitengeneze, kumtengenezea yule muashara mzuri. Wakati mwingine muimbie mke wako afurahi, muonyeshe mahaba, kunywa sehemu anayokunywa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokunywa maji pale ilipokaa midomo ya mkewe Mama Aisha, pale alipokaa radhiallahu anha, ile midomo pale ilipoingia pale, na yeye ndo analeta, nipe na mimi, ananywa pale pale. Wewe unaweza inshallah. Bana ndio ukata kibungula hapa hivi. Wewe mwenyewe pale pale anakunywa kwa ajili ya kutengeneza na muashara tusaudia. Kwa hiyo bwana, ukae vizuri na mkeo, na kuomba sana, mheshimu, mpende, jenge ule uhusiano wenu ni mzuri.